Changamoto ya uhaba wa mafuta imekuwa ni ajenda ya kitaifa na tumeona serikali ikiendelea kuchukua juhudi za makusudi. Lengo ni kuweza kuondokana na uhaba wa mafuta, na tumeona mazao kama ya mchikichi pamoja na zao la alizeti imekuwa ni mazao ambayo yanapigiwa upatu kuweza kuondoa changamoto hii. Na mkoani Singida, mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Binilith Mahenge amefanya ziara katika kata ya Isuna wilayani Ikungi. Lengo ni kuweza kutembelea ekari 4500 ambazo zimetengwa kwa ajili ya kilimo cha zao la alizeti. Hii ni Wasafi Media kutoka hapa mkoani Singida. Mimi ni Ferdinand Irunde, ungana nami.
Hapo vipi? Niseme nisiseme?
Mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Binilith Mahenge amezindua msimu wa kilimo kwa mwaka 2021-2022 katika kata ya Isuna wilayani Ikungi, ambapo pamoja na mambo mengine amewahimiza wananchi kuchangamkia fursa zitokanazo na kilimo.
Leo katika nchi yetu ya Tanzania mahitaji ya mafuta ya alizeti ambayo kila nyumba hapa anatumia alizeti, anatumia mafuta, tunahitaji tani 650,000 kwa mwaka. Lakini uzalishaji wetu ukiunganisha mikoa yote inayozalisha alizeti kaende kazalishwa kwenye viwanda, kiwango ambacho kinapatikana ni kati ya tani 200,000 mpaka tani 250,000. Kwa hiyo tunao upungufu wa tani 400,000 mpaka 450,000. Kwa hiyo mafuta hayatoshi. Kwa hiyo hatusemi tulime alizeti kwa sababu ya kupeleka nje ya nchi. Hapana. Tunasema tulime alizeti kwa sababu mahitaji yetu wenyewe. Hongereni sana Wanaisuna. Ombi langu kwenu, changamkieni fursa hii. Hakikisheni una eka zako, chukua eka 5, eka 10, lima, zinalipa. Alizeti ukishaivuna haiozi. Uongo kweli? Unaweza ukauza unavyotaka wewe. Na hapa watajenga, alikuwa ananiambia mkuu wa wilaya, watajenga mpaka maghala ya kuhifadhia alizeti hapa. Na vijana wenu hapa ndio watakuwa walinzi kwenye yale maghala. Uongo kweli? Na serikali imekwisha kuandaa mbegu katika zile ekari 596,000, mahitaji yake ya mbegu ni tani 1194 ambazo serikali imetuhakikishia kwamba itatupatia.
Katika uzinduzi huo, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ikungi Justice Kijazi ameyataja mazao ya kimkakati katika wilaya hiyo.
Katika halmashauri ya Ikungi yapo mazao matatu ya kimkakati, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mazao hayo ni pamba, korosho na alizeti. Mazao haya yameonekana kufanya vizuri kulingana na hali ya hewa ya wilaya yetu. Alizeti hili ni zao lililoelekewa, limekuwa likilimwa kwa muda mrefu. Pamoja na kulimwa kwa muda mrefu, bado uzalishaji wake uko chini sana. Halmashauri ilibaini kuwa changamoto zilizopelekea uzalishaji kuwa mdogo ni pamoja na upatikanaji wa matumizi duni ya mbegu bora, bei ya mbegu chotara kuwa kubwa, wakulima kutozingatia kanuni za kilimo bora, mabadiliko ya tabia nchi, mfumo wa masoko ya ununuzi wa alizeti usio rasmi, matunda hafifu ya zana bora za kilimo.
Mkuu wa wilaya ya Ikungi Jerry Muro amewashauri wazazi katika wilaya hiyo kuwaelekeza vijana juu ya fursa zinazowazunguka huku akiwakaribisha wawekezaji kuwekeza wilayani hapo.
Nataka niwaambie wazazi, ongeeni na vijana wenu. Huu sio wakati wa kijana wa Isuna au binti wa Isuna kuchukuliwa hapa na kupelekwa kwenda kuwa yaya, kuwa house girl kule Mwanza, Dar es Salaam na Arusha. Huu ni wakati na waomba, rudisheni vijana wenu hapa, waambieni fursa zimefunguliwa. Binti yule anayekwenda kufanya kazi ya house girl kwa mtu, tunataka akae hapa, baba ulime alizeti, ukipata hela ujenge uweke mgahawa, binti yule auze chakula. Binti yule akiuza chakula anajenga uwezo wa familia katika kumudu maisha. Kijana aliyeko hapa, tunataka kijana aende shambani pale alime, tuvune, mwisho wa mwezi alipwe 500,000, 600,000, 700,000. Kijana yule akija mtaani ajenge nyumba hapa kwa baba yake na mama yake.
Pamoja na hizi ekari 4500 pia tutoe nafasi hii kwa sababu viko vyombo vya habari, tuombe wananchi. Kilimo ni swala mtambuka. Kuna yule ambaye tumempa eneo kwa ajili ya kulima, lakini pamoja na kulima, eneo hili linafungua fursa nyingine. Alizeti itakayopatikana hapa ni alizeti nyingi, tutahitaji maghala ya kuhifadhi. Kwa hiyo ni fursa kwa watu wenye Nia ya kuwekeza kwenye ujenzi wa maghala makubwa na ya kisasa, sisi tuko tayari pia kuwapokea, ili alizeti itakayolimwa hapa tusianze kukupurupushana nayo sasa, kuitoa hapa sijui kuipeleka mjini, wakati tunaweza tukajenga ghala na tukaweka mfumo ule wa stakabadhi ghalani.
Ziara hiyo haikuishia katika uzinduzi wa msimu wa kilimo. Mkuu huyo wa mkoa amefika hadi kwenye skimu ya umwagiliaji ya Mang'onyi na kutoa maagizo kwa mkuu wa wilaya kufuatia kutotumika kwa skimu hiyo.
Mpitie mashamba yote, mjue nani anamiliki eka ngapi, nani anaendeleza, nani haendelezi. Asiyeendeleza eneo lichukuliwe, wapewe wenye uwezo wa kuendeleza.
Baadhi ya wananchi wameeleza sababu za kutotumika skimu hiyo kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji, huku wengine wakiomba mikopo na pembejeo kwa ajili ya kilimo.
Basi mi kwa jina naitwa Asha Mtaturu Mkuki, ni mkazi wa Isuna B. Tunaomba tupate mikopo ya kutuwezesha kupata vibarua wakulima, kupata usafiri wa kwenda kwenye maeneo.
Kama wananchi tumekuwa na hamu sana ya kuona mradi huu unaanza haraka iwezekanavyo, ili wananchi pia waweze kujifunza kupitia mradi huu, pia waweze kupatiwa pembejeo za kilimo, mbegu kwa wakati, ili waweze kunufaika na elimu ya kilimo cha alizeti.
Na wakulima wengi wanakata tamaa kwa sababu tulipigwa na ukame miaka mingi sana kipindi cha nyuma. Maji tumepata mwaka jana na mwaka huu, ndio maana wakulima wengi wameamua kurudia, hawana uhakika na haya maji.
E bwana, kwa wewe mkulima, acha nikutonye. Wanasema ukitaka kufaidi mkate wa serikali, imba wimbo moja na serikali. Sasa wimbo uliopo hivi sasa ni zao la alizeti. Kutoka hapa mkoani Singida, mimi ni Ferdinand Irunde, Wasafi News.